Oa.
Ah, mwanangu Chidi.
Sana kabisa.
Kama kaa.
Heshima mlima mwanangu.
Au sio? Unaona eh?
Unajua mwanangu sasa hivi nimeokoka.
Au sio?
Live mwanangu.
Wewe mwanangu umeokoka hiyo.
Nimeokoka mwanangu, sitaki taka kama zile pale zeshen, yani hamna kabisa.
Au sio? Yaani wewe mwanangu Chidi uokoke wewe hapo.
Eh, mwanangu. Live mwanangu, tunaelewa tena wanangu wote wako Segerea tena pale utuo nini.
Ah, mwanangu hizo story mwanangu, wewe huwezi kuokoka mwanangu.
Kwa mwanangu nikubali sio?
Ah, yale mazingira yetu mwanangu wache yale.
Eh, wanangu wote wako Segerea, wanangu wote wako Segerea, si unaelewa? Yaani kiasi kwamba nikiona ganda ya askari ile nini najikataa. Au unasemaje?
Kumbe ndo maana ulikuwa uonekani kitaa na yule dogo nani yule dogo chogo yule.
Mwanangu wako utuo sasa hivi wanangu wote, yani yuko utuo. Yaani alionusurika yani ni mimi tu hapa hivi mimi. Unaelewa? Mimi mwenyewe sielewi, yani pale maskani wamesha pushi ile nyumba maza kauza, yani hapa nilipo sielewi, ni hapa nilipo sielewi. Ndio najitafuta hivi kwa nafasi nyingine.
Hii noma kweli. Mimi mwenyewe ndo kama hivi mwanangu unavyoniona, yani kitaa nimebaki mwenyewe.
Yenyewe.
Nimebaki mwenyewe mwanangu, wanangu siwaoni, wanetu mmepotea mwanangu. Kama unavyojua bi mkubwa ile kila siku mazingzong hayaishi maskani.
Kuna nini hapa?
Bi mkubwa shikamoo.
Nishike wapi? Kibati nakuuliza kuna nini hapa? Kijiwe cha kahawa, genge la nyanya au ni sokoni? Unasema?
Itikia kwanza salamu, mtu anakusalimia afu wewe.
Nisikilize. Nimetoka huko. Salamu ziko hivi. Sina shida na salamu za vibaka. Sijui unanielewa? Aya, huyu ni nani yako hapa?
Huyu si mwanangu Chidi.
Ulimzaa na mke gani? Kwa wewe siku hizi unazaa wa baba wenzio. Kwa hiyo wewe siku hizi unazaa mababa wenzio mnaolingana ndevu yanakuwa ni matoto yako. Haya, wewe huyu ni baba yako. Yaani unakuwa unaokota watu unaniletea hapa mlangoni, nikitoka naona ingiza. Aya, ni wewe kijana wewe. Sijui nikufanyeje jamani wewe mtoto wewe. Umeshindwa kwenda kuzagaa huko nao vibaka wenzio. Huyo kijana si ni kibaka kabisa, alikuwa anachania watu madirisha huyu kibaka mzoefu kabisa mtaani huyu. Leo hii wewe umemsomesha malaika akabadilika huyu. Eh? Mwizi mkubwa jambazi huyu. Huyu mtoto leo unataka aje nibebe hivyo visofa humo ndani? Hawako ka TV. Ha? Wewe Kibati una akili gani wewe? Unashindwa kwenda huko kutafuta kazi, kusukuma mikokoteni huwezi, umekaa kaa hapa ati nimeleta mwanangu. Haya mwanao huyo mwanamke yuko wapi uliyezaa naye? Aya ni wewe jamani. Aya yani sijui nikufanyeje jamani. Wewe mtoto ni mzigo jamani. Eh? Haya wewe umekuja kufuata nini hapa? Nimeisha kuzuia, sitaki nyumbani kwangu hapa jamu ya wezi vibaka sitaki.
Shakuwa jao mwanangu.
Mbona unielewi? Aya ni wewe jamani. Aya yani sijui nikufanyeje jamani. Wewe mtoto ni mzigo jamani.
Bi mkubwa, naomba nisikilize.
Mimi ndo nikusikilize wewe.
Yaani leo sipo kwenye mudi ya ugomvi kabisa. Yaani naomba uniache kabisa, nimetulia zangu. Umenikuta naelekea zangu harakati, sema tu ndo ile mwanangu Chidi kaniwahi hapa, ndo maana umetukuta hapa.
Harakati gani unazoelekea za kuvuta bangi?
Yaani hapa mimi usingenikuta. Ndo kama hivyo shaharibu, shamtimua.
Ungekuwa hautaki ugomvi, nyumba yangu sio soko, sio kijiwe cha kahawa cha kuleta vibaka. Sijui unanielewa? Ungewafuata huko mnakovutia hizo bangi. Eti rafiki yako, rafiki gani mnashindwa kupanga maisha ya kutafuta hela? Haya, amekuachia shilingi ngapi huyo mwanao? Maana wewe ni baba. Ehe, tunaomba hiyo hela.
Shakuwa jao hapa bi mkubwa. Yaani wewe kila siku makelele.
Katafute hela huko, utakuwa unakula nini mtoto wa kiume kila siku unakuja ukaa hapa unaleta mtu huko na
Kila siku makelele. Hivyo utakuwa lini bi mkubwa? Tutaishi lini? Tutaishi kwa amani lini humu ndani?
kapange.
Kila siku nipange wapi? Hapa kwa mshua, yani hapa sitoki. Yani haka ndo kauli.
Ah.
Yani haka ndo kauli si bi mkubwa. Yani hapo kuondoka hapa mimi sahau. Yani hapa mimi siendi popo.
Muone masuruali eti hapa kwetu bi mkubwa sitoki siondoki. Ayo wewe babako alikuwa amekuoa wewe. Shindwa kujitafutia maisha, mpumbavu mkubwa wewe. Na bado sitaki kuona kibaka yeyote hapa nyumbani.
Mkubwa.
Shenzi mkubwa mpuuzi.
Nishakwambia hivyo bi mkubwa.
Cha pombe wewe.
Yani hapa kwetu wewe ongea yote maliza, lakini hapa kwetu.
Taraniwa utakufa vibaya wewe mtoto wewe. Ah jamani.
Nishalaniwa kitambo, mbona hayo marudio bi mkubwa?
Karaa kila muda. Nani hili mtoto?
Hii dunia kila siku ina majanga kibao, we Mola nitazame mwanao.
Grace, jambo langu limefikia wapi?
Mama, kuhusu hilo kazi siwezi. Kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, mpaka sasa hivi narudia ile ile, siwezi mama. Yaani hiyo kazi ni ngumu mno.
Kwa upande wangu, yani ngumu. Nimeamua kuendelea na maisha yangu mama. Kwa yale yaliyotokea nyuma. Kwa mimi hiyo kazi siwezi.
Ndo maana hata siku ile nilipowaacha hapa mlibaki mnanisema wewe na kakako. Alipofika nyumbani kwangu alianza kuyazodoa maisha yangu. Akaanza kuzodoa ninavyoishi. Na mbaya zaidi alinitamkia maneno mabaya. Na akasema anaenda mbali na upeo wa macho yangu. Hivi ngoja nikuulize wewe mtoto. Hivi maduka yote ambayo huwa unayaona, kuna duka analouzwa mama?
Hapana mama, sijawahi kuona.
Aha. Sasa kama hakuna duka analouzwa mama, kwa nini wewe unakataa ushauri wa mama yako?
Hapana mama, usiongee hivyo.
Grace, mmeamua kunitenga mimi. Naumia. Naumia mimi mama yako. Hivi Grace, mimi kukwambia jambo nalikataa. Nakwambia neno langu nalikataa.
Hapana mama, usilie. Sasa unamaanisha nini?
Grace, mimi si mama yako.
Ndiyo.
Kila ninachowaambia hamnielewi. Niende wapi sasa? Au kosa langu ni kuwazaa nyinyi? Kosa langu ni kuwazaa nyinyi Grace, kosa langu ni kuwazaa nyinyi.
Mama, hivyo unavyosema hivyo sio sawa. Yaani mimi sina maana hiyo kabisa.
Grace, mmeamua kunitenga mimi mama yenu. Mmeamua kunitenga, mmeamua kunikataa. Grace, mmeamua kunikataa.
Mama. Mama, usifanye hivyo.
Nashukuru.
Mama, usifanye hivyo.
Nashukuru.
Mama.
Grace, mimi nashukuru. Kama nilikubeba huko tumboni miezi 9. Kama nilikubeba tumboni miezi 9, Grace. Unakataa mama yangu.
Hapana mama, usilie. Mbona unafanya hivyo?
Mungu yupo.
Mama, sijakutenga, usifanye hivyo.
Mungu yupo, Grace.
Mama.
Mungu yupo.
Mama. Mama.
Hii dunia kila siku ina majanga kibao, we Mola nitazame mwanao.
Mama.
Grace, kuna shida gani?
Rafiki yangu acha tu. Haya ndio matatizo mamangu ambayo alikuwa anakuambia.
Kwani Grace, mamako mpaka kutoka kule kufuata mpaka haujisikia hatia? Grace, hivi unafurahia mamako ukimwona analia mbele yako?
Hapana, sifurahii. Mama anataka nifanye kazi ambayo anataka nifanye kuanzia mwanzo. Ila hiyo kazi kwa upande wangu ni ngumu sana.
Hakuna kazi ngumu Grace. Kuna kazi ngumu wapi wapi? Hivi unajua mimi nimetoka chumbani nimesikia kila kitu mamako alichokuwa anakiongea. Unalijua hilo? Nimesimama sana hapo nimesikia kila kitu mamako alichokuwa anakiongea. Alafu mimi sioni kikubwa ambacho unashindwa kufanya. Mpaka kufikia unamuona mamako anatoa chozi kwa ajili yako. Hivi ni mzazi gani ambaye anapenda mtoto wake adumbukie kwenye shimo la moto? Ni yupi? Grace, mtafakari. Unamuumiza mamako. Yaani mamako anafikia tu mpaka anakufuata anakulilia machozi. Lakini bado umeweka moyo mgumu Grace. Yaani haijalishi mimi sijui matatizo yako kuanzia mwanzo, wala sitaki kujua kwa sababu nimekuja kuyajulia. Hata mimi hayanihusu. Lakini mimi ndio maana nimekwambia, nimesikia mamako analalamika. Hayo mambo aliyokuwa anakuambia mamako. Hivi unajua ni laana?
Yaani mimi sipendi machozi mamangu akitiririka. Ila kama nilivyokuambia mwanzo, yaani hiyo kazi ni ngumu sana kwa upande wangu, ama nataka nifanye mama.
Tafakari. Mimi kama rafiki yako siwezi kuendelea kukaa na wewe hapa mamako nikiwa namuona anakuja hapa analia machozi. Kuna wenzao huko wanazunguka hawana mama. Hawana hata wakwenda kuombea maji hawana. Lakini wewe ndugu yangu una mama, anatoka huko anakufuata huko. Lakini bado unamwekea moyo mgumu. Hebu amua, achilia moyo. Kwani kuna kazi ngumu?
Hakunaga kazi ngumu. Mimi sikushauri kibaya, lakini angalia mzazi wako anapoteseka. Hakunaga kazi ngumu. Yaani wewe unaposema kwamba wao ni kazi ngumu sijui nini nini, hakuna mzazi anayependa kumteketeza mwanae Grace. Tafakari. Bwana, mimi hata sitaki kuongea sana. Mimi ngoja nikuache hapo, utatafakari mwenyewe kwa sababu nimemsikia mama yako alivyoongea. Mimi mwenyewe nimesikia tu uchungu. Wenzao tunatafuta wazazi wa kutulilia ndo hatuwapati. Lakini wewe unaye, lakini bado unamchezea. Mimi naenda zangu chumbani.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Nitamfuata mama ili nifanye kile ambacho nakihitaji. Hata siwezi kuzuia.
Sawa. Ngoja niingie zangu chumbani. Kama umenielewa vizuri.
Sawa poa.
Okay, sawa.
Raida, shule imekushinda.
Naam kaka.
Ndugu yangu, shule imekushinda. Sasa hapa kilichopo ni kukaa ulee mimba ya huyu mtoto.
Kaka, kwa unataka kuniambia kwamba shule siendi tena?
Hapana mdogo wangu. Raida, shule utasoma. Lakini kaa kwanza ulee mimba ya huyu mtoto afike kujifungua. Lakini kumbuka wewe ni mwanafunzi. Kumbuka miaka 30 mwanafunzi mdogo wangu.
Kaka, amini usiamini, hii mimba sio ya kwangu kaka.
Mdogo wangu, huyu hawezi kukusingizia mimba. Hiyo mimba ni ya kwako. Huwezi kwenda jela kwa muda huu. Uende ukae huko miaka 30 mdogo wangu. Hivi ukitoka kule utakuwa na hali gani? Eh? Kwa hiyo nahitaji ukae utulie. Na ndio maana nimekutoa kule nyumbani nimekuleta huku kwa mama. Nimekuja kukuficha huku maana kule mambo yaliyoko kule ni mazito mdogo wangu.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Sihitaji mambo yajirudie. Umlee mtoto wa watu vizuri na usimnyanyase. Sawa? Sawa.
Sawa kaka.
Na kingine mdogo wangu, kuwa makini sana. Sio upuzi ulioufanya kule na huku uje ufanye. Sawa mdogo wangu?
Ndio kaka.
Uwe makini maana nimekuja nyumbani ila mama hatujamkuta. Sawa?
Ndio.
Hujamkuta mama, tumemkuta tu Martha. Sawa?
Ndio.
Uzingatie nayo kwambia.
Sawa kaka, nitazingatia.
Na uhuni wako uache. Hili jambo acha nilibebe mimi, lakini huo uhuni wako uache.
Sawa kaka.
Laiti ungejua nayo yapitia mimi kaka yako, ungelijua. Napitia magumu, mambo magumu.
Kaka, mimi si
Shida ni wewe. Haya mambo mdogo wangu naomba uyaache kabisa. Uache upuuzi wako uache. Narudia tena, uache huo upuuzi wako. Nilikuleta usome mdogo wangu, lakini cha ajabu umekuja kufanya vitu vya ajabu kabisa.
haiwezi kujirudia.
Silihitaji hili lijirudie tena.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Martha? We Martha? Njoo mdogo wangu. Ulikuwa wapi?
Sasa kaka, si uliniambia utaniletea nguo za shule, mbona umeenda kuletea wifi?
Naam. Ni wifi yako kwa huyu hapa, sio kwangu. Sawa?
Kumbe alikuwa wifi yako, maana alikuwa anabisha.
Siku hizi umeanza kuingilia mambo ya watu wazima eh?
Sio kwamba umeanza kuongelea mambo ya watu wazima, wewe ulikuwa unakataa, sio kwa unasema eti sio wifi yako.
Acha ongee. Alikuwa anakataa sio wifi yako.
Sasa alikuwa anakataa, alikuwa anasema sio wifi yako.
Unashindwa kukaa huko ukasoma, unafuatilia mambo ya watu wazima.
Mbona hujasoma?
Ongea na kaka yako.
Unajua huyu atakuja kukuzidi akili.
Kama kawaida yenu. Ikifikaga tu majira kama haya. Yaani ni hivi mimi sifungui. Si mmeshanizoea leo nimerock kila sehemu, pita kwenye nyufa. Usinitafute. Nishagombana mimi vita wewe. Pita kwenye nyufa tuje tugombane. Wewe hakuna wewe
Jamani, wewe ndege. Nasikia muda mrefu mtu anagonga kwa nje.
Madam, yani ambacho hujui. Hivi ni vile vitoto, pika tu hapa kidogo, kanapita kwenye nyufa.
Vitoto gani gani mfungulie, angalia nani.
Ah.
Ndio watu mimi nakaa kwa nasikia mtu anagonga jamani.
Umejibadilisha sura. Leo kamekuja na mabomu kabisa.
Karibu. Pita. Karibu ndani.
Asante.
Wewe subiri. Wewe subiri. Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Umetokea wapi?
Nimetokea tu huko, nilikuwa nimeomba kazi za ndani kwa madam kaniambia nije leo nifanye.
Mbona mashuka mekundu? Au wewe ni mganga?
Hapana kakaangu.
Sio vile vitoto? Ah, sasa. Sasa sikia sasa. Una simu?
Hapana, simu sina.
Sasa mimi mwenyewe yangu madam ameniwekea charge. Unavyoniona mimi hapa ndio mfadhili wa hii nyumba yote. Kwa hiyo utakuwa mimi kwa hapo ukienda tu na hivyo ulivyoumbika mimi kwambia. Ukienda hivi tarudi. Utanikuta hapa.
Sawa, haina shida kakaangu.
Sawa.
Haya, asante.
Zingatia chakula.
Haina shida.
Nakula saa 2, saa 2 na.
Utakula saa 1.
Ah, mama wewe mwenyewe amekupatia. Yaani wewe kwa yaani madam amepatia. Katika vitu ninavyomwambiaga leta kama hivi. Analeta manyanyanyanya mavitunguu. Mimi kachumbari nishaacha. Mtoto humu tunalea.
Mtu. Nisikilize basi mtu, kama hivyo.
Unataka nini? Unataka nini?
Mbona kama hivyo basi. Mimi kilichonileta hapa mtu, nimekuja kukuomba msamaha mama. Kuhusu kile kilichotokea kule kwa bi mkubwa.
Unizalilisha pale mbele ya mamako, ukufurahi? Ukunizalilisha pale kwa mamako wewe? Ukanitukana matusi, sio wewe? Aya, kimekuleta nini hapa?
Ndio maana nimekuja kuomba msamaha mamtu, tunisamee. Zile pale zilikuwa ni hasira tu mamtu.
Hasira?
Yaani bi mkubwa pale alikuwa shanivuruga, afu mwenyewe nilikuwa nishachanganyikiwa mambo kibao, si unaelewa mamtu eh? Lakini sio kwamba eti nilimaanisha ile kukutukana mamtu. Wewe mwenyewe unaelewa ninavyokukubali mamtu. Naanzaje kukutukana mrembo? Pale hamna ukweli wowote mamtu. Wewe mwenyewe si unaelewa ninavyokukubali.
Sema kilichokuleta.
Sasa sikia, mimi hapa nimefuata jibu langu.
Jibu gani?
Sasa mtu, si nilikuelekeza mazingira yale pale, mimi ninavyokuelewa ile. Nilikwambia mara ya kwanza ile pale legezee basi hata kidogo ile. Si nilikuelekeza yale mazingira yale pale, mimi nakuelewaga, ndio maana unaona kila siku ile nakufatafata mamtu. Legezee basi mamtu. Afu kitu ambacho hujui sasa kuhusu mimi. Wewe mwenzako nakuelewaga toka kitambo. Yaani inamaanisha nakupenda kutoka hapa. Kutoka moyoni. Yaani ukisikia muhuni kapenda. Kapenda kweli. Afu sikia, sisi wauni tukipenda huwa tunapenda kweli. Tunapenda kweli. Yaani sio kama hawa vijana hawa masharobaro hao. Sisi tunapenda kweli na tunahudumia kweli mamtu.
Sigara umeacha? Pombe.
Sasa kwenye sigara hapo mamtu, kwenye sigara hapo.
Na makundi. Hujaacha?
Sema nini mamtu? Mimi unavyoniona hapa. Ukinikubalia tu kila kitu naacha. Si pombe, si sigara, si makundi, yani vyote napiga chini, vyote ili mradi tu niwe na wewe mamtu.
Oh.
Kabisa. Vyote, yani vyote naacha.
Wewe?
Na kuwa mtu wa Mungu, naanza kusali.
Utaweza kunihudumia?
Hilo tu ndio ulikuwa umechelewa. Yaani hapo tu.
Chochote ninachokitaka utaweza kunipa?
Kuhusu huduma mama usiwaze. Hapa ndo mahala pake. Yaani wewe usinione tu nimekaa kaa hivi kinamna gani ile kiaino ukafikiri ile hapa maokoto yapo. Yaani kwanza pale maskani nishapola ile hatia nyumba mama mtu. Ninayo. Hata yule dogo yule alijifanya kubeba mimba yule, ndo maana napambana atoke pale maskani aende huko kwa bwana wake. Na bi mkubwa naye akijichanganya tu, nabaki mimi mwenyewe. Kitengo utawala. Alafu wewe hapo wewe unakuwa mama mwenye nyumba. Au hutaki kuwa mama mwenye nyumba? Eh? Hutaki kuwa mama mwenye nyumba? Eh?
Endelea na kusikiliza.
Kwa ndio hivyo mama mtu.
Sawa.
Hayo ndo maneno sasa. Sasa sikia kuhusu habari za ugali, si milenda milenda pale nyumbani sahau.
Kuanzia leo?
Kuanzia leo. Sasa hivi tunaenda kwa mwanangu Matoni. Toni machipsi. Unakula vitu vya mayai mayai, vitu laini laini. Mtoto unenepe, mtoto eh.
Okay, sawa.
Awe.
Ngoja nikafunge mlango sasa.
Usichelewe basi.
Okay, nakuja. Nisubiri.
Nakupenda mamtu.
Okay, sawa.
Mama,
Abe.
nimekuja hapa nyumbani. Mama, swala lililonileta hapa ni kuhusiana na mwanao. Nimekuja na huyu mwanao na familia kama ulivyoona imeongezeka. Mama, cha msingi kilichonileta hapa mimi ni kuhusu huyu mwanao. Huyu mwanao hasikii. Huyu mwanao ameshabebesha mtoto wa watu yuko mimba.
Mwanangu Lei, unayasikia nayo yaongea kaka yako?
Naam. Nimeyasikia.
Ndicho kilichokutoa nyumbani kwenda kutia watoto mimba na wanafunzi.
Lei na huyo mwenzake nimeamua niwalete huku ili wakae huku, kwa sababu kule mama, mambo yanayoendelea kule yani ni aibu. Ni aibu mama yangu. Wazazi wake na huyu binti ni wakali sana mama yangu. Ni wakali. Unaona? Sio mama, sio mtoto, sio baba, yani wote ni wakali. Unaona? Huwezi amini mama, mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi nimetumia zaidi ya milioni 5 kuzima hii kesi, lakini mama mpaka sasa hivi kesi jazima, mambo ni yale yale, mambo yanaendelea vile vile. Kila siku natembelewa nyumbani. Imefikia hatua mpaka ameniletea maskari nyumbani. Sababu ni Lei hasikii. Mama, mkanye mwanao. Mwanao vitu anavyonifanyia mimi sio vizuri. Nimeshachoka mama yangu. Nateseka, yani nahangaika kwa sababu swala la huyu.
Hamna.
Ndicho kilichokutoa hapa kwenda kwa kaka yako kwenda kumtia hasara.
Hamna.
Sasa hiyo hela ambayo aliyoimwaga mwaga kwenda kuhonga ili wewe upate kunanili, na huyo binti na ulikuwa naye wewe ukampa mimba, na hiyo hela inaenda inatembezwa huku na huku kwa ajili ya kuhonga, ihongwe ili wewe upate kusoma shule. Hivi wewe ni mwanafunzi unataka kusoma au unataka kunanili kukua mitaani?
Nataka kusoma.
Unataka kusoma nini sasa kama ndio umeenda kuwapa watoto wa watu mimba? Hapo unakuwa unatafuta kusoma kweli? Unatafuta kusoma? Lei.
Ilisi wakae kwanza huku. Na cha muhimu na cha msingi sana mamangu, nahitaji Lei abadilishiwe shule.
Sawa.
Hatakiwi kusoma kule mama. Hatakiwi kusomea kule kabisa. Na huyu binti muangalie afije kujifungua. Akishajifungua ndo arudi shuleni.
Akishajifungua arudi shule.
Ndiyo mama.
Na mtoto aliyezaliwa
Maana Lei hasikii. Kingine anavaa nguo nusu, mitepesho. Unaona, nguo za wahuni. Ameshaanza na kuimba sasa hivi, eti ana rap rap hapo. Amekuwa Roma huyu au amekuwa Harmonize. Anaanza kuimba imba vitu ambavyo havieleweki. Wenda ana makundi makundi ajabu ajabu mama huyu. Ni mtu gani ambaye haelewi?
Kwa mkanye mwanao.
Mbona unaniaibisha mimi mama yako? Mimi mama yako ni mlokole, mama babangu. Mimi ni mlokole. Unajiingiza kwenye makundi ya kuimba ovyo ovyo. Unajiingiza kulapu, unaingia kwenye kuigiza. Mbona unataka kuniaibisha mwanangu? Mbona unaniaibisha? Kwani usijiunge hata kwenye magrupu ya kusifu na kuabudu? Kwani hata usijiingize kwenye magrupu ambapo wanapoimba kumtukuza Mungu, wanaimba kwaya, eh? Unajiingiza kwenye sehemu ambayo ni mbaya. Si unataka kupotea zaidi? Unavaa nguo za nusu uchi. Wewe si ni mwanaume? Kwa nini uvae mpaka miguu iko nje? Mi mama yako nione miguu yako. Unavaa nusu uchi ili iweje? Wewe si umeshakuwa mtu mzima? Inafikia sasa unamtia mtoto mimba, alafu bado unajirudisha utoto. Lei, mimi sikuelewi Lei.
Lei. Alafu ukiwa unaongea na mama wewe unakaa vizuri, una relax, unaongea na mama, sio unakaa umeinamia, ni wewe mama, umeinamia nini? Ongea na mama, mama ni mtu mzima huyo, anakuelezea maisha yako. Acha uhuni.
Lei mwanangu, unataka kuharibikiwa? Alafu unakosa kumsikiliza hata kaka yako. Usiangalie mienendo ya kaka yako, wewe unajiangalia wewe peke yako. Unaenda unaangalia watu wa barabarani. Huwa tunaangalia nyumbani naishije. Wewe unaangalia wa barabarani. Kwa hiyo umeshakuwa msanii. Unavaa nguo za nusu nusu. Hauoni kama unadhalilisha mji? Lei, mpaka nachoka mimi mzazi wako.
Hamna mama, nishabadilika.
Umejifunza?
Ndio mama.
Lei, mimi nilikuleta kule ili usome mdogo wangu. Cha ajabu umekuja kukutia kule aibu. Mambo unayonifanyia sio mazuri. Mimi kaka yako nahangaika kwa sababu yako wewe.
Sasa basi, hii wiki hii Jumapili ni mguu wako, mguu wangu na mke wako tunaingia kanisani. Wote tunaenda kanisani. Lei upo? Upo Lei?
Ndio.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Hela ya kula sisi, kuvaa sisi, kufanyaje sisi, hospitali sisi. Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, kama hauhitaji kusoma, niambie nikupe chochote utakachokitaka ili ufanye biashara. Si unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Mama, ongea na mwanao. Kama hataki shule, mama mimi utanijulisha. Mimi nitampa kiasi chochote cha pesa atakachokitaka ili mradi tunachotaka yeye asome au afanye biashara. Sitaki awe muhuni muhuni. Sitaki aanze kuimba imba nyimbo zake za ajabu ajabu hizo. Wewe unaimba imba, unaimba imba nini? Mdogo wangu, nahangaika kila siku kwa sababu ni wewe. Kwanza Janet yuko wapi? Huyo mwenzako yuko wapi kwanza?
Yuko huko anapika.
Kanisani tunaenda?
Tunaenda mama.
Aya, mambo ya kuimba imba umeacha?
Ndio nimeacha.
Na nije nisikie tena. Kama unataka elimu yako iendelee vizuri. Nije nisikie unaenda kuimba mara ho, mara ha. Sitaki. Nataka uwe mwanasifa, uwe mwanakwaya. Full story. Mengine sitaki.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe. Subiri kwanza, shida nini? Eh?
Amna.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nataka niende hapo dukani mara moja.
Kufanya nini? Mbani mimi sijapewa taarifa kama kuna mtu anatoka. Wewe yaani umefika tu juzi. Leo unataka umeshapata taarifa.
Hapana kakaangu, naenda tu dukani mara moja tu, mara moja tu narudi.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kununua mikate.
Si madam kavu kiasi anapitisha hapa mamikate na anaingizwa na. Na mimi kila siku nakula filesi mbili mbili, umeishaje?
Yaani mikate nilikuwa nanunua kwa sababu imeisha, kwa nilikuwa naenda dukani kununua tu. Dakika moja tu narudi.
Yaani kwanza maana kila siku hapa sishibi sinywi chai, kwaona ni ahidi nini kuleta?
Kipenzi, vumilia tu. Dakika moja tu narudi. Sasa hivi. Sasa dakika moja tu.
Kwa hiyo unaniahidi hapo mikate utaongeza miwili kwenye ile miwili hapo.
Hata mitatu nitaongeza sasa hivi tu narudi.
Eti. Sasa dakika moja.
Dakika moja tu kipenzi. Asante.
Bwana Mapengo, njoo hapa. Njoo hapa haraka.
Sasa kaka, mimi na afya yangu nani piskali?
Unasemaje? Wifi gani unayemwongelea wewe?
Wewe sijana kuja mwanamke humu ndani au nafikiri mimi sikukuona.
Siku hizi umeanza kukosa adabu wewe.
Sio kama nakosa adabu, nakwambia ukweli.
Mapengo, ndakuja nikuchape.
Kaka, naijua hiyo.
Wewe. Kuja.
Grace, yaani we ni mzembe mno eh?
Be mama.
Yaani tokea saa 9 niko hapa, lakini we mpaka muda huu jamani ndo unakuja kweli?
Yaani nilikuwa nimebanana humo ndani, sijapata muda wa kutoka.
Ngoja nikwambie mwanangu, usilizike na maisha ya humo, sijui unanielewa. Kumbuka kilichokupeleka humo ndani. Unaona, tunachokihitaji ni kitu hicho, kitu kimoja tu.
Kimoja tu.
Unaona? Haya, niambie umefikia wapi kuhusu huyo bosi wako?
Mama, kwa kweli hiyo kazi bado ni ngumu. Maana yule dada mwenyewe anatoka na ufunguo anaenda nao kazini.
Fata kilichokupeleka humo ndani. Sijui vyakula, sijui vitu gani gani, vione kama stendi ya magari. Umenielewa?
Ndio mama.
Sasa fanya hivi, kuwa karibu na yeye. Ukisha kuwa karibu na yeye, cheza na ufunguo wa chumbani. Kwani huwa anaondoka nao anaenda nao kazini?
Ndio anabeba.
Huyu dada yuko serious. Lakini mimi nina uhakika udhaifu wa mtu ni kutengeneza we mwenyewe. Tengeneza udhaifu wake. Yaani hata ukipata lipanya, sokomeza chini kwa chini liingie ndani. Najua likishaingia tu hata kubali kufanya usafi. Mle lazima atakuta mwezi, njoo ingia humu ndani kwangu ufanye usafi. Hapo ndo umepata nini?
Chance.
Chance. Ukishaingia angalia kabati limekaaje, kitanda kimekaaje, sijui nini kimekaaje. Umesikia?
Ndio mama.
Unaenda taratibu taratibu, ndani ya mwezi mmoja tumemaliza kila kitu.
Nakuelewa mama.
Mwanangu, humo ndani hujapelekwa kula, umepelekwa kazi maalumu.
Be. Sasa mama, usiwaze kuhusu hilo.
Kwani wewe unajisikiaje kufanya kazi za ndani ndani ya nyumba ya babako?
Yaani mama mwenyewe sipendi. Yaani nalazimika tu kufanya kazi humo ndani. Yaani naumia. Yaani nyumba ya babangu mwenyewe afu nafanya hapo kazi za ndani kweli.
Yule alikuwa ni baba yako, hata kama sijui ndo nini nini, sijui vilitokea miaka ile, vitajijua vyenyewe. Sisi tunajua yule alikuwa ni babako, si ndio hivyo mwanangu?
Ndio mama.
Hawana hata sura mmefanana, sema tu kwa kuwa aisha kuwa marehemu. Sasa ufanye hivi.
Mama.
Kweli unaona? Sasa unasikia? Fanya hivi. Yaani unatakiwa ufanye kama nilivyokuambia. Cheza ili upate ufunguo.
Sasa mama, usiwaze kuhusu hilo.
Haya, nenda mwanangu.
Haya mama, siku unajua muda umeenda sasa hivi. Alafu huyo mlinzi mwenyewe ni mbea huyo kaka, ni mbea. Akiniona hapa mambo yataharibika.
Aha. Huyo mlinzi huyo mbona chali tu. Yaani huyo achana naye huyo. Huyo wa kawaida tu. Kwanza yukoje koje?
Ni mkaka mmoja hivi ana ndevu tu hivi. Alafu nilivyofika niambia ananipenda kweli.
Anakupenda. Achana kwanza. Yule mlinzi hela zipo.
Hamna hata maokoto.
Sasa tu
Achana nalo tu, tupambanie kwanza nyumba yetu, au mengine atajijua.
yaani wewe tulia kwanza, tumalize hili la kwanza afu ndo tuingie kwa mlinzi tuone kama sura inalipa lipa, tunaweza tukawa tunakamua hela za ulinzi. Si ndio hivyo mwanangu? Hebu nipe 5.
Sawa mama, wewe nenda, unajua siku umeshaingia sasa hivi. Ngoja na mimi niingie ndani asije akanifumania.
Aya, wewe nenda Aya, aya.
Sawa, usiku mwema.
Bye. Mimi ndo mama Devota. Ukiniona kwa sura ya kawaida unaweza ukaniona mpole, lakini ndani yake pande la chui.
Poa mwanangu.
Oh.
Acha kabisa mwanangu.
Nini tena? Nini tena?
Yaani mwanangu anajilaumu sana. Yaani mazangu kuuza nyumba mwanangu. Ameletea maisha magumu sana yani.
Kwa nataka uniambie shangazi kauza ile nyumba.
Ba, yaani mwanangu acha kabisa. Yaani hapo unavyoniona sawa. Yaani sina sehemu maalum. Yaani mwanangu hapo unavyoniona hapa, yaani sina sehemu maalum. Popote kambi, wewe mwenyewe si unaelewa.
Kafeli sana mwanangu.
Sema ndo ile ile tu kupambana, ila sema nini, nimemkuta juzi kita kule Uswazi saa. Maza kachoka ile mbaya mwanangu. Amechoka sana.
Da?
Yaani mwanangu hadi najilaumu nasema singezaliwa hata na maza mwingine mwanangu.
Kafeli bana.
Sasa sikia afu na shemu kama shemu yuko wapi mwanangu?
Shemu gani, shemu gani? Kwa mwanangu toka tutoke kule town tuje huku.
Ndio.
Humo ndani mwanangu tuna mipaka. Ulishaelewa? Anakaa huku mimi nakaa huku, sitaki mazoea.
Maisha ya kweli nakubali. Sasa shemu.
Sitaki mazoea kabisa mwanangu. Zoea tena mamiba mwanangu ya kubandikiziwa.
Umesikia mwanangu? Hapo nakuunga 100%. Hiyo mimba. Yaani watoto wa kike ni waongo sana, yaani Waswahili sana. Wewe mwenyewe si unaelewa?
Yuko sawa mwanangu.
Yaani yeye ameangalia wewe namna gani akaona huyu ndo aje afanyeje akusingizie. Au unasemaje? Hapo kwanza pili sawa. Wewe si umeniambia ulipima ukakuta sijui miezi ni mingi au?
Hapo hapo kaka. Kweli.
Sasa yule ametumia njama zile nini za kuweza kusingizia. Hiyo mimba mimi nahisi amepewa na mshikaji tu mwingine tu nini. Amepewa na mshikaji mwingine akaona aangukie kwako. Sema ni maisha ya kweli ndio hivyo tu nini hapo kifamilia, si umeelewa?
Ndio hivyo tutafanyeje sasa? Ndo kaisha kuja, kaisha kuwa mke.
Nakubali familia.
Ndio hivyo, talea tu, talea.
Tunyoshe sasa miguu.
Hilo ndo wazo. Kwani twende kwanza tuonyeshe miguu.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Karibu sana. Mama zangu.
Za huko nzuri. Tujambo mwanangu, tupo. Tunaendelea na maisha yetu ya kila siku. Namshukuru Mungu tunaishi.
Sasa mama, samahani lakini kwa usumbufu.
Ndio.
Nimekuita hapa nilikuwa kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe.
Ndio.
Sasa mama, mazungumzo amekuwa naongea na binti yako niliyasikia yote.
Ndio.
Lakini sikuelewa. Samahani lakini nikuulize mama. Kwani kuna nini kinachoendelea na binti yako kwanza?
Mwanangu, kazi naenda kumpa sio kazi mbaya. Ni kazi nzuri tu, na ndo maana nikambembeleza, nikamfuata. Kiujumla ni kazi nzuri tu mwanangu. Kwani kuna shida gani labda?
Mama, kwanza niseme wewe ni mama. Pia niliposikia yale maneno sikujisikia vizuri, maana yule ni binti yako.
Ndio.
Na ndio maana ikanibidi nimshauri binti yako.
Akuelewe tu kwa chochote utachomwambia. Japo mimi sijui kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi kilichofikia hapa, sijui kiundani.
Ndio. Ndio.
Lakini ndio maana nimefanya prosesi zote kukuita hapa. Ni kipi ambacho mpaka mama ukafikia tu ukaja hapa, ukashusha machozi, ukalia? Na ni kipi ambacho unamtuma mtoto aende akakifanye? Nina hofu mama, kinaweza kikawa sio kizuri kwa binti yako.
Mwanangu, hakuna mzazi ambaye anaweza akampeleka mtoto wake sehemu mbaya. Kitu cha pili, hakuna mzazi anayeruhusu kutengwa na mtoto. Na mzazi yoyote yule ambaye mtoto anakaa mbali naye huwa anaumia. Kwanza mwanangu, napenda nikushukuru. Grace alikuwa mtoto mwenye roho ngumu. Aliamini mama amefanya makosa, hawezi kusamehewa. Kwa hiyo mwanangu, nakushukuru kwa sasa hivi kweli yupo anaifanya kazi yangu.
Lakini mama, samani, hujaniambia kwa undani zaidi. Lakini mimi naona hilo jambo Grace analoenda kufanya huko, sidhani kama ni zuri. Hauoni kama utamwangamiza binti yako mwenyewe?
Mwanangu, sio jambo baya, naona ni jambo la heri.
Ndio.
Mwanangu, sisi tuna nyumba
Ndio.
na mume wangu alifariki, na ile nyumba wameingia ndugu wanne. Kwa hiyo mimi wanataka wanidhulumu, na mtoto wa kupambania ile nyumba ni Grace. Kwa hiyo mwanangu, kuwa na amani. Grace yuko sehemu salama na pale yupo nyumbani kwao.
Kwani mama, huoni kama unampa mtoto kazi ngumu kiasi hicho? Hivi yani mimi bado nafikiria, hata kama ni gari, ni nyumba, ni kila kitu, hata kama ni mali ya kiasi gani, lakini huyu ni binti yako, huwezi kumfananisha na hivyo vitu mama.
Mwanangu, nakuhakikishia mboni ya jicho lako itakuwa shahidi ya nyumba yangu kurudi.
Mimi nilikuwa nimeshamtafutia Grace kazi, na mpaka mimi kuzungumza na Grace kumhusu, nilikuwa najua ni siku chache, kuanzia siku 3, siku 2, lakini sasa hivi inaenda mwezi.
Ndiyo.
Kwa kule kazini wananipigia simu, wananiuliza. Ndio maana na nikakuita hapa nikuulize vipi anakaa muda gani na atarudi kwa muda gani hapo kazini, wananisumbua sana.
Sawa. Mwanangu, naomba unisikilize. Kama wewe ni rafiki yake na Grace, pia wewe ni binti yangu.
Ni kweli.
Mwanangu, ukiona nyumba ninayoishi, hata wewe uweze ukafurahi mzazi wako kuishi kwenye nyumba kama ile. Lakini Grace ndo mtu wa kunipambania mimi mwanangu, sio mtu mwingine. Kuwa na amani, kuwa na amani. Hayupo sehemu mbaya.
Kwani mama, samahani, okay. Kwani huna njia yoyote ya kufanya tofauti na kumpeleka Grace pale?
Mwanangu, ninaomba hayo tuyape nafasi. Grace ndani ya mwezi huu mmoja tu atakuwa amerudi kwenye mikono yako na atakuwa ameishalimaliza jambo langu.
Sisemi kwamba Grace nimtoe kwako. Huyo ni binti yako na una maamuzi naye. Maamuzi yoyote unaweza kufanya we kama mzazi.
Ndiyo.
Lakini mimi najisikia hatia kwa sababu ni rafiki yangu na kitu anachoenda kukifanya sio sahihi. Ndio maana nikakuita hapa mama ili tulizungumze hili swala.
Usiwe na shaka mwanangu. Kuwa na amani. Grace atakuja na kazi atafanya. Na ninapenda kukushukuru kwa kumpokea mtoto wangu. Nakushukuru sana mwanangu. Endelea kuwa na hiyo roho. Na pia mwanangu, mimi nataka niondoke kwa sababu nimeacha pale kibanda changu cha nyanya. Hakuna mtu.
Mbona mama unawahi sana?
Yaani mama usijali.
Bwana, kaa bana mama. Tumeshapika chakula huku.
Hapana mwanangu.
Tumepika ipo share yako yote tumekuwekea huku. Kaa bwana, ule tu kidogo.
Na mwanangu, napenda nikwambie, namuombea mwanangu Grace siku moja aje awe na maisha kama angalau haya.
Ndio mama. Ndio mama.
Na sipendi mtengane, sipendi mchukizane, naomba urafiki wenu udumu. Akipata naye sehemu kama hii anakuwa binti, na mimi nikifunga safari nasema naenda kwa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Asante sana.
Haya mama, ubarikiwe sana.
Aya, amina amina mwanangu. Haya sawa. Aya.
Hii dunia kila siku ina majanga kibao, we Mola nitazame mwanao.
Hivi Mapengo una akili kweli?
Afu unikome kama unijui jina langu sikuwa tukae kimya.
Nikiwa naongea unakaa kimya mpumbavu wewe, sijui unanielewa.
Mpumbavu mwenyewe.
Mimi hatulingani na wewe. Unanitukana?
Umefanya hapo usafi?
Nje nikupige.
Nipige mama kija namwambia.
Mama kija anakuambia kama sina kukupiga wewe. Yaani uletee dharau eti nikuache tu kwa mama. Nani anamuogopa mama?
Nitakubomoa bomoa na mimba yako hiyo ambayo haina mbele wala nyuma.
Umbomoe nani? Wewe. Hebu mtazame kwanza na sura yako. Yaani una sura mbaya wewe.
Unaitaka nikuazime?
Uniazime kwa sura gani? Yaani umefanana na soke kabisa. Naomba mimi mwanangu huyu nikije kumzaa sija kufanana na wewe nini?
Mwanako gani huyo mtu wa sura yako mbaya?
Yaani kwanza kakako wewe ni wabaya nyie. Hebu liangalie tu na jeuri hili. Kuna siku nitakuja nikupige nikuue ndani wakute maiti wewe.
Maiti wakucha maiti. Wabaya.
Liangalie kwanza nazidi tu kunichefua mimi hapa. Ah! Watoto mengine sijui yakoje.
Nikuchafue. Hebu toka hapa.
Wewe, hebu niache pumbavu wewe.
Pumbavu mwenyewe.
Liangalie hivyo jeusi.
Wewe mweupe.
Ulizaliwa na mkaa wewe pumbavu.
Wewe mweupe, wewe mweupe. Pumbavu.
Kiongozi.
Vipi?
Safi, kwema?
Vipi nini? Vipi nini?
Anyway, bosi wako yupo?
Hayupo.
Naomba uniitie bosi wako na shida naye.
Wa nini? Wa nini?
Hey, naomba uniitie bosi wako na shida naye.
Nimekuambia humu ndani hauingii.
Niitie bosi wako na shida naye sasa hivi ya muhimu.
Nimesema bosi hivi mpaka aje mwenyewe. Afu wewe siku ile umekuja hapa ukajifanya wa matawi. Eh? Afu mimi kila siku nakwambia acha uchawa.
Kiongozi.
Wewe ni chawa. Acha uchawa.
Sawa, mimi uchawa, basi niitie bosi wako na shida naye.
Bosi nimekwambia mpaka aje mwenyewe. Wewe subiri bosi aje mwenyewe, unasikia?
Ah.
Subiri bosi aje mwenyewe. Mimi nitakuja nakuokotea mawe. Nyana kuja.
Bosi anakuja, yani majitu mengine bana mnakaa tu kutuletea letea
Ah.
Vipi kumawa kelele?
Si wa mali walinzi, wewe walinzi hao au unaokotaga.
Hii dunia kila siku ina majanga kibao, we Mola nitazame mwanao. Hii dunia kila siku ina majanga kibao, we Mola nitazame mwanao.
Ngoja mzee tu kikashusha mzee hapa anapenda matani matani mengi. Kwa kweli wewe
Umepanic kwa ajili ya huyo?
Hapana, sijapanic. Lakini walinzi wengine mwe mnaangalia na walinzi wengine bana. Walinzi mnatuletea walinzi.
Haya basi, karibu ndani.
Hapana. Sina muda wa kuingia ndani.
Kwani
Muda umeisha. Inabidi tuondoke. Kuna sehemu natakiwa tuwahi ya muhimu sana.
kuondoka wapi tena?
Nielewe. Kuna sehemu natakiwa tuwahi ya muhimu.
Hata sijabadilisha nguo, nimefika sasa hivi yani nimechoka.
Hapana, hakuna, haina hata haja ya kubadilisha nguo. Inabidi tu tuondoke. Kuna muda, yaani muda hamna.
Gracie! Gracie! Sijui ameenda wapi.
Nani? Grace. Grace ni nani? Ndo nani? Yaani nani yako?
Ni dada tu tunakaa naye hapa anasaidia kazi kazi nini kama mtoto.
Anaitwa Grace.
Gracie! Sijui kaenda wapi.
Labda majina yanafanana, huenda nimefananisha majina. Basi sawa, wai, nipo nje nakusubiri.
Nakuja nachukua.
Wai, chap chap muda.
Haya. Gracie! Jamani, sasa ameenda wapi? Gracie!
Abe!
Kumbe tena kuita kwa sikia.
Hapana dada, nilikuwa uani.
Kwa sikia. Kuna sehemu hapa naenda mara moja. Kwa hiyo mtoto akirudi shule muandalie chakula nimeweka pale kwenye friji. Muandalie chapu. Mbadilishe nguo aoge, kisha anaoga. Niletee mkoba wangu hapo na viatu mwanangu niwahi.
Sawa.
Fanya haraka. Okay. Haya, baadaye.
Sawa.
Dunia kila siku ina majanga kibao, e Mola nitazame mwanao. Hii dunia kila siku ina majanga kibao, e Mola nitazame mwanao.
Mwanangu Janet.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo Janet.
Jambo mama.
Habari za kuamka?
Salama.
Jana katika pita pita zangu nikapata vinguo hivi, angalau wewe unabadilisha, unapendeza kama wa mama wengine. Hizi nguo nimekununulia jana.
Jamani mama asante.
Aya, asante, usipige magoti mwanangu, mtoto asije akaumia.
Mama asante. Mungu akubariki mama.
Aya, asante. Amina, amina, amina. Mimi naenda kazini.
Hapana mama, chai tayari. Kunywa kwanza chai ishaiva.
Chai nitakunywa tu mbele maana niko nje ya muda.
Mama, lakini ungekunywa tu hata dakika chache ukaondoka.
Hapana mwanangu, kuwa na amani.
Basi sawa mama, wewe na kazi njema.
Amina, amina, asante mwana.
Aya mama.
Baadaye.
Aya mama. Mama kaniletea nguo jamani. Mama huyu ana roho nzuri sana jamani. Sio kama kijana wake. Mungu jamani. Na mimi nimepata nguo jamani. Asante Mungu. Hii nzuri jamani. Jamani mama ana roho nzuri. Na mimi nitabadilisha.
Sijui hata leo umeamkaje. Furaha ya nini tena asubuhi asubuhi?
Sio kama nimeamkaje. Wewe huoni mama kaniletea nguo ndo maana na fly.
Hebu tuone. Hebu. Ah, nguo zenyewe nzuri. Ah, wenye mama zao. Ah.
Ndio, ulizani mimi nitabaki tu na hii nguo moja.
Aha.
Kwanza hebu nipe nguo zangu jamani. Ulizani mimi nitabaki, hebu nipishe kwanza nikabadilishe.
Na hizo ni nguo tu. Haya bana.
Hii dunia kila siku ina majanga kibao, e Mola nitazame mwanao. Hii dunia kila siku ina majanga kibao, e Mola nitazame mwanao.
Niambie, nilikumisi.
Mwenyewe nimekumiss pia kitambo sana. Vipi huko nyumbani unasemaje?
Salama za siku.
Mwenyewe nilikuwa nimebanana hapa katikati. Nilikuwa nataka nije juzi hivi, lakini nilikuwa nimebanana, ila nitaomba karuhusa nitakuja kuwaona huko nyumbani.
Ah, jambo, nilijia kale ka mshahara uliniambia kama matumizi.
Mshahara. Kuna mambo hapa katikati bado sijayaweka sawa. Sasa unasikia dadangu? Mimi kama unavyoniona mimi ni mzima, siumwi malaria, siumwi, yani siumwi kila, yani wewe ukienda mwambie mama na wadogo zangu kwamba mimi ni mzima, sawa? Ufike kule waambie, jamani nimemkuta ni mzima, lakini amebanana na kazi, nitakuja kuona. Sawa dadangu? Na huyu ni dada wa kazi kama unavyomuona. Sasa huyu dada wa kazi ni chawa bosi, anaweza akamwambia bosi nikanyimwa mshahara kwa hiyo. Kwa hiyo anaweza akaenda akamwambia bosi, hapa nimekuingiza ndani nini, nikakuonyesha mazingira, akasema labda akaninyima na mshahara kabisa. Kwa hiyo nenda nyumbani, mimi nitakuja kukuona, sawa? Nitakuja, waambie na wadogo zangu wote kwamba nitakuja, sawa? Bye. Nawapenda sana hapo nyumbani. Waambie wadogo zangu kwamba nawapenda.
Sasa na nilikuwa nasubiri tu mdogo wako ajichanganye. Ningeenda kumwambia bosi vile.
Nimeua. Mchezo umeisha. Wote wanakuja kwa wakati mmoja, naishi nao. Namaliza. Na nitamwambia mwanangu Ndege na mwanangu Uda kule nyumbani kwamba umeisha. Oya Uda napambana.
Oa.
Oa oa.
Gudi kabisa.
Ah, ni gudi mwanangu.
Ah,
Mbona unacheka? Shida nini?
mimi nafurahishwa tu ile nini umeoa alafu hata ndevu ndo kama vile ndevu hauna, alafu umepata toto jiko.
Kwa ndoa gani mwanangu? Ah, kwanza unajua kabisa ile ni mimba mwanangu, mimi najua ni ya kubambikiziwa mwanangu. Kwanza na machungu hapa mwanangu.
Aise mwanangu eh. Yule mtoto lakini si unaelewa mtoto yule amezaliwa Tanga, amekulia Tanzania, si unaelewa tena mwanangu.
Ah, kautani huo sasa. Sasa ni mimi mwenyewe na machungu mwanangu, maisha magumu afu nini shule bado wamenipiga chini.
Wewe mwanangu ona ni chora sio?
Kweli kabisa mwanangu, mimi ile mimba sio ya kwangu kwanza. Ule Janet huyu. Ah, kwanza na machungu muda unavyosema hapa. Tumetoka studio mwanangu kutoa ngoma, machungu nilionayo.
Nini? Yule mtoto ishine, si unaelewa kabisa yule mtoto white nini, mtoto mwenyewe ametulia, ameumbika vile, nywele za Kisomali, si unaelewa?
Nitafanya nini kaka? Nitafanya nini? Ndio ishakuwa.
Nimesikia umetoa ngoma, sema nini, hebu isikilizie hapa.
Ah, wataka usikie chuma. Ah, ni ya machungu mwanangu, sikia. Ah. Twende. Ah, moyo au sukumi damu, umebezi na mapenzi kwa sasa. Ungenipenda angalau hata kwa mapenzi ya uongo nkaridhika. Ila yako madharau yananifanya nihisi mwili utazikwa. Twende.
Ah.
Eti shahidi dunia mwenzako mimi nakupenda sana. Siwezi kutania ndo maana naonekana fala. Ah.
Ah, mwanangu mbona una
Sikia sasa, maumivu, maradhi, misizani kama nitapona, upumbavu na uchizi, mimi mwenzenu umeniponza tena. Eti minako ah.
sema nini mwanangu, umeua ila sema ndio ile umeishia njiani, si unaelewa?
Ah. Mwanangu, si unaelewa nilikuwa nakukatia vile vipande vipande ambavyo vimenigusa.
Nakubali familia.
Mwanangu, da.
Ndio.
Ndio hivyo mwanangu, limeisha nivaa hivyo, nishakuwa baba. Ah, mwanangu.
Hey, kumbe kaka unajua kuimba. Sasa hadi na mtoto wako hadi ataiga kipaji kama cha babake.
Hebu wewe njoo hapa kwanza. Mapengo.
Sasa
Umeshindwa kukaa huko kacheza na wenzako, unakuja kutuchokoza hapa.
kwanza kaka, hiyo nyimbo nani kakufundisha? Hey kaka, kupa hongera napo. Umenitukana?
Mapengo.
Sawa. Ni maana hukusoma sababu ya huo ujinga wako.